Mizimu, nimekuja hapa naomba msaada. Mume wangu kachukuliwa na dada yake ambaye ni wifi yangu kwenye mazingira ya kutatanisha. Alafu pia akasema anataka kuchukua na nyumba yangu. Naomba mnisaidie.
Nusu shangazi. Mama! Mama!
Mizimu, naomba mumpatie mwanangu nguvu, kwa sababu mimi siku zangu za kuishi zimekaribia kuisha. Kwa hiyo naomba mumpatie nguvu ili aweze kulinda mali zangu, ikiwezekana mumrudishe na baba yake.
Shadia mwanangu.
Mama.
Naona siku yangu ya kufa imefika. Kwa hiyo nilichokuwa nakusihi mwanangu, nakuomba uzilinde mali zako.
Nitazilinda mama.
Alafu pia hakikisha unamrudisha na baba yako. Unasikia mwanangu?
Ndio.
Nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia.
Mwanangu, hali yangu haizidi. Hali yangu naona inazidi kuwa mbaya. Hali yangu mwanangu.
Nini mama? Mama. Mama. Mama, nini shida? Mama. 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 Mama amka.
Hii ndo siri ya mama yako na baba yako.
Chukua hii chupa. Ndani ya hii chupa nimeweka babake Shadia. Na hii chupa ndio itakufanya uweze kupata hati kiurahisi. Umenielewa kakaangu?
Asante mama, nashukuru sana babangu.
Itabidi ufanye kazi ya ziada umpate baba yako. Namtaka baba yangu.
Tunamtaka baba yangu. Sikiza nikwambie, wewe ni mjomba tu, sawa? Na utaendelea kuwa mjomba. Ninachohitaji mimi ni hati. Bila hati leo utoki hapa. Nakwambia.
Wewe mtoto unajifanya una nguvu sana, na leo nitakuonesha.
Mrudishe baba yake Shadia duniani. Tena sasa hivi.
Simrudishe.
Mrudishe baba yake Shadia.
Mrudishe. Fanya unavyojua, siwezi kumrudisha kamwe.
Uona jitani jeuri, nimesema mrudishe baba yake Shadia duniani.
Namrudisha, namrudisha.
Kuishi duniani kwa sababu ni una roho mbaya.
Hivi unajua hii nyumba mama aliipataje?
Ah, kiukweli mimi sijui. Na kila siku mama yako alikuwa anatamani kuniambia, ila alikuwa anasita. Na sijui kwa nini alikuwa anasita kuniambia swala hili. Hivyo unajua mwanangu?
Ndio najua, ilikuwa hivi.
Yaani dadangu, naweza nikasema kwa hapa ndani sina cha kusaidia, ila kitu kimoja tu ambacho wewe kinaweza kukusaidia. Kuna mtu ananunua figo.
Figo?
Shangae dada, kwenye haya maisha ukitaka kuishi vizuri ni vyema tukajisacrifice. Na akishanunua hiyo figo ana uwezo wa kukupa nyumba, kukupa hela, kukatembelea gari. Yaani kifupi utaishi maisha mazuri, utasahau shida zote. Yaani shida utazisikia kwa jirani tu.
Dada yangu, hebu nijifikirie kwanza. Nikipata jibu nitakurudia.
Dadangu, mimi sina cha kukushauri tena zaidi ya hapo. Kwa hiyo wewe utakapokuwa umefikia, utakapokuwa umefikiria, kama utaamua sawa sawa, kama utaamua hivyo, wewe muda wote karibu.
Dada, nimekubali.
Hii ni hati halali kabisa ya nyumba ambayo unaenda kuishi. Naomba nikukabidhi. Kuna kiasi cha fedha ambacho nitakukabidhi kesho. Nitakuja nyumbani kwako.
Kweli? Siamini macho yangu. Asante sana dada yangu. Asante.
Usijali.
Baba, hivyo ndio ilivyokuwa.
Yaani mwanangu, kama mama yako ndo alikuwa na siri kubwa namna hiyo moyoni mwake, kiukweli mke wangu ameteseka sana. Na hiyo yote kwa sababu yetu. Ah, mke wangu.